Mstari wa kwanza hadi wa tatu, mistari mitatu tu hapo. Msikilize wakati anasoma, alafu atakaa pale, kuna kiti hicho hapo, atakaa pale ili kila anapofikia namwamsha kwa karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuombe kwanza kwa ajili ya neno. Tuombe kwanza kwa ajili ya neno.
Tuombe kwa ajili ya neno. Kila mtu aombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, ninakubariki, ninakutukuza. Asante kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa kibali cha siku ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako wana Mispa. Asante kwa ajili ya waimbaji. Baba, ninawaleta mikononi mwako. Mungu wetu na Baba yetu, tunajua hupo na hata sasa hupo. Tunakushukuru, tunasema asante Baba yetu na Mungu wetu. Tazama saa hii ni saa ya neno. Tunaomba usikivu wako. Tunaomba neno lako linapopita, e Mungu, kwa kuwa watoto wako wana kiu ya neno na neno lako. Mungu, nakusihi ukapate kuwakubali. Mungu, kafungue masikio yao ya ndani na nje, wakapate kusikia neno lako, wakapate kulikubali, wakapate kulisikia na kulikubali. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, amen.
Karibu.
Neno letu la leo tunalipata katika Luka 8 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Amen, amen, amen. Zima hiyo mic sasa, ukae pale. Hapo pale hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sauti ziko chini? Bwana Yesu asifiwe. Hapa Luka anazungumza au Yesu Kristo anazungumza habari ya wanawake ambao walikuwa matajiri. Sema matajiri. Sema matajiri. Pamoja na kwamba wanawake walikuwa na fedha, lakini Biblia inasema ya kwamba walikuwa wakiteseka. Na Biblia inasema walikuwa wakiteseka kwa ajili ya mapepo na majini na uchawi na uganga wa kila namna. Lakini ni wanawake ambao walikuwa matajiri. Sema matajiri. Sema matajiri. Lakini wakawa wanamtafuta mtu mmoja ambaye alikuwa anaweza kuwafungua na utajiri wao uweze kufanya kazi sawasawa, kwa vile walikuwa ni watu wenye fedha, lakini wakazidiwa sababu ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawa anazunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema na kuponya magonjwa ya kila namna. Wanawake wakakutana na Yesu Kristo. Biblia inasema wakafunguliwa, wakaponywa. Hatimaye walivyorudi wakaona wana mali nyingi sana, wakaona huyu mtu ambaye ametufungua tukapona, sasa ndio wa kufuatana naye na kumwezesha katika safari ya Injili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe inawezekana kuna jambo ambalo limekutesa, unamhitaji Yesu awe karibu yako aweze kukufungua, alafu wewe mwenyewe uweze kumbariki Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Je, nataka nikuulize, ni jambo gani ambalo umeona ni gumu? Inawezekana kuna roho katikati, inawezekana karibu mahali unapoishi kuna mchawi anaharibu baraka zako, anaharibu uchumi wako, anaharibu watoto wako. Lakini nataka nikuambie ya kwamba leo hii Yesu yuko karibu yako kwa ajili ya kukufungua, na wewe utambariki siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wanawake walikuwa ni matajiri, na baada ya kufunguliwa hakuna mahali inaonyesha Yesu aliwaambia toeni sadaka. Hapana. Baada ya kufunguliwa wakaona sasa huyu mtu kwa sababu anapeleka injili kila mahali anafaa kupewa nini? Sadaka. Biblia inasema wakamhudumia kwa mali zao. Hiyo ndio tafsiri ya Luka sura ya 8. Na katika kuhubiri injili huwezi kukosa mgonjwa, wapo. Huwezi kukosa watu maskini, wapo.
Huwezi kukosa watu ambao hawana shida, wapo. Na lengo la Yesu kwenda mjini, bali kulikuwa kuna wanawake wa mijini na kulikuwa kuna wanawake wa wapi? Wa vijijini pia. Waswahili wanasema jogoo la shamba haliwiki mjini. Mara nyingine inapaswa liwike. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize dakika hii, saa hii, nini ambacho unaona kimekuwa kigumu kwako ambapo Yesu hawezi akajibu? Kitu gani umeona kigumu? Kwa sababu mwanadamu wa leo hata kama atabarikiwa sawa sawa, lakini ikaja dhoruba, kujaribiwa, anakata tamaa ndani ya zile baraka, na ndipo tunapoangushia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, pale ambapo niliwaza vibaya, baada ya kubarikiwa akaja mjaribu, akanijaribu, nikakata tamaa ndani ya zile baraka. E Mungu, naomba huruma yako na neema yako inirejee tena katika jina la Yesu. Patie Bwana makofi ya shangwe. Sasa ukiangalia hawa wanawake baada ya kufunguliwa, Biblia inasema waling'ang'ana na Yesu mpaka saa ya mwisho. Hakuna mahali walirudisha miguu yao nyuma, bali walitembea naye pamoja wakati akihubiri Injili na kuponya wagonjwa wengine. Hakurudi nyuma. Lakini wanadamu wa sasa wanapobarikiwa, wanapopata shida kidogo, ni rahisi kukata tamaa. Kama mnakumbuka Nazareti, wakati siku ile nikizungumzia hapa, akaniambia kama nimemwekea Mungu hivi kweli, ikiwa nimetoa sadaka yangu ya kununua hizi buruburu pale mbele, Mungu akiniacha hapa nitajua kweli Mungu anipendi. Nikamuonya binti, nikamwambia koma kabisa, acha hichi kitu, kwa sababu Mungu amekubariki na hata kama hajakufanyia basi ni njia ya kupita. Akanisikiliza, na mwisho wa siku alishuhudia hapa, alishinda kesi yake.